Kisha akasema rahimahullah, wa qawlu rasulin qad tahaqqaqa sidquhu bima ja'ahu min mu'jizin qahirin dhahar. Wa qawlu rasulin, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hukumu yake qad tahaqqaqa sidquhu, kauli ya Mtume hakika umethibiti ukweli wake, ukweli wake umethibiti, bima jaahu, kwa yale yaliyomjia yeye, min mu'jizin, katika miujiza, qahiri, muujiza wenye kushinda, dhahar, imedhihiri, imedhihiri. Kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama imethibitika kwa sababu ya yale yaliyomjia yeye katika miujiza yenye kushinda na kadhalika, imedhihiri muujiza uliokuwa wazi. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi min Allah ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa matamanio isipokuwa ni kwa wahai anayofunuliwa na Allah jalla wa ala. Allah subhanahu wa ta'ala alimuayyid, alimpa nguvu kwa miujiza. Almu'jiza, hili neno ni neno la Kiarabu, halijaja kwenye wahai, kwenye kitabu na sunna, lakini linatumika mu'jiz, muujiza. Na muujiza ni moja katika dalailu nubuwa. Kuna kitu kinaitwa dalailu nubuwa, mambo yanayoonyesha kwamba huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hiyo miujiza Allah subhanahu wa ta'ala aliidhihirisha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, na hizo dalail wahiya kathira, ni nyingi sana. Miujiza ni mingi na iko aina mbalimbali. Kuna miujiza ambayo ni alhisiya, dalailu nubuwa alhisiya, ya kuonekana wazi, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokwa na maji kwenye vidole vyake, sio jambo la kawaida hilo. Mtume alaihi salatu wasalam. Na miujiza ni mambo ambayo yako nje na kawaida, hatujazoea, kama vile mtu kutembea juu ya maji. Hili swala halijazoeleka hili, umeelewana? Au limezoeleka? Halijazoeleka. Au kutembea angani huko, mtu anaenda sokoni anatembea juu, sisi hatujazoea hiyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempa hiyo miujiza kulingana na watu walivyo. Wa min a'zami almu'jizat alquran, katika miujiza mikubwa ni hii Quran, almu'jizatu alkhalida, ni muujiza unaobaki, hauwezi kuisha.